Chini, ndugu yangu rafiki yangu Michael Kadebe, mkuu wa wilaya yetu ya Kigamboni Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa, wenzetu kutoka Premier Betting Bwana Sami Alexio na timu nzima, Mheshimiwa diwani wa kata yetu hii ya Kigamboni Mheshimiwa Doto Msawa, mkurugenzi wa Gaming Board of Tanzania Bwana James Mbelwa, wa mwenyekiti wa basketball chama cha mpira basketball Dar es Salaam, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itoshe kusema itifaki imezingatiwa kwa sababu shughuli hii ni ya michezo. Nimemsahau na BMT Neema Msita, natambua uwepo wako. Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi kama wana Kigamboni. Kwanza kwa wenzetu wa Premier Projects kutualika katika shughuli hii kubwa sana na shughuli muhimu sana kwa wananchi wa Kigamboni. Safari hii ilianza kama ndoto. Miezi michache iliyopita nilipokutana na Bwana Kadebe katika korido zetu pale bungeni, akaniambia kwamba kuna fedha ipo, tunahitaji tujenge uwanja wa kisasa wa basketball, na akanionyesha michoro, akaniambia bwana, hili jambo tunataka tulifanye, na akaniambia bwana, tuna muda mfupi sana wa kupata eneo ili project hii iweze kuanza. Nikamwambia wewe nipe masaa 48, jambo hili litafanikiwa. Niwashukuru sana kwanza kwa kuja Kigamboni, lakini ni kwa njia ya kipekee kabisa niwashukuru sana manispaa ya Kigamboni kwa utayari wenu katika kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika. Nilikuwa namuongea hapa na afisa michezo wangu, leo ndo namuona kwa sura, lakini tumeongea sana kwenye simu. Nakumbuka alikuwa Uganda, nilimpigia simu ya WhatsApp nikamwambia mimi sijali huko nchi gani, hakikisha kwamba ndani ya masaa 48 tumepata barua ya commitment kutoka katika manispaa ya Kigamboni. Nikushukuru sana Adolfina pamoja na mkurugenzi kwa kulisimamia hili jambo kwa karibu. Hongereni sana. Lakini niwashukuru sana Tanzania Basketball Federation kwa kuja kwa kasi. Kwa kweli tumeiona uongozi mpya, mmekuja kwa kasi kubwa sana na mmeanza vizuri. Hongereni sana. Nimeona mashindano mliyofanya Dodoma na ujenzi wa miundombinu ambao mmeanza nao, kwa kweli na sisi kama wadau tunapata faraja kubwa sana na kuona kwamba tuna mwanga mkubwa huko mbele tunapokwenda. Kwa wenzetu wa Premier Projects, hii project yenu ni ya kwanza, lakini kwa kweli kama mbunge na kama mwana Kigamboni na kama Mtanzania tumefarijika sana kuona uwekezaji mkubwa kama huu. Kiwanja hichi ni kiwanja kinachofanana na viwanja vingine sehemu nyingine yoyote ya dunia. Tunaishukuru sana kwamba mmeona Kigamboni kuwa ni sehemu ya kwanza kuja kufanya uwekezaji huu. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Nimefarijika kusikia vile vile Sami ukiongelea kwamba pamoja na ujenzi hamtatuacha sisi peke yetu, mtaendelea kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba kiwanja hichi kinakuwa katika hali nzuri. Mtafanya uwekezaji kuhakikisha kwamba tunapata makocha wazuri. Mtafanya uwekezaji kuhakikisha kwamba vijana tunawalea na kukuza talents za vijana bora wazuri. Mimi naamini kwa mbegu katika ramani katika dunia na katika ukanda wetu huu. Nimeona kwamba kuna mashindano katika kanda, lakini hata katika bara la Afrika na hata kwenye Olympics bado hatujafanya vizuri. Mimi naamini uwekezaji huu mbegu yake tutaanza kuiona baada ya 5. Kwa hiyo mimi niwatake tu kwamba kusema kwamba michezo ni uchumi, michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo inakwenda kujenga udugu.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.